Yes, bana, we gotta give a shout out to Shetta kupitia E-News ya EastAfricaTV. Rasmi ameitambulisha kampeni yake ya Twende Pamoja chini ya Shetta Against Women Abuse. Basically ni kampeni ambayo inapinga unyanyasaji wa wanawake na watoto. Ni kampeni pia ambayo ataifanya kwenye mikoa tofauti Tanzania. Tunategemea kupata habari njema kutoka kwa Shetta. Ni wasanii gani ambao atawahusisha, umeona bana, ni message gani ambayo atakuwa anaipeleka kwenye miji na mikoa tofauti Tanzania. But what we know so far ni kwamba tayari ameshaianzisha hii kampeni yake ya Twende Pamoja, akimaanisha kwamba kwa sasa ule unyanyasaji wa wanawake na watoto Tanzania na ukatili pia utakuwa ni mwisho. Shetta Against Women Abuse.
Eyo, elimu ya mjini ndio imenitoa kwenye bench na game na lisakata taveta vini west. Sina nyendo za pupa kuhustle nsha graduate. I'm the man tena super kwa kuchakachua cash. Good time kila siku, era nyingi ziko bank.
Twende Pamoja ni campaign ambayo tunafanya na serikali kupitia Wizara ya Afya na kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia wa wanawake na watoto Tanzania sasa unakwenda kuisha. Serikali katika mpango kazi wa taifa unaitwa MTAKUWA umeelekeza kwamba ukatili wa kijinsia kuisha kwa asilimia 50 ifikapo 2022. Mpango ulizinduliwa 2017, lakini 2022 serikali target yao kuona ukatili unapungua kwa asilimia 50. Sasa angalia mpaka serikali inaona asilimia 50, maana yake haiwezi kumaliza asilimia kwa sababu ukatili ni mkubwa. Kwa hiyo hili janga ni la kitaifa. Kwa hiyo sisi kama wananchi tunaunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha ile target na ule mpango unafanikiwa. Sasa mimi kama Shetta ni balozi wa wizara, balozi wa serikali kupitia Wizara ya Afya. Na hii yote ikawa haitoshi kupitia tu kama balozi, lakini nimefungua taasisi inaitwa Shetta Against Women and Children Abuse. Kwa kifupi unaweza ukaita SAWA. Nia na madhumuni ni kuhakikisha ukatili unakwisha. Na sisi kama SAWA shirika, lakini pia mimi kama Shetta balozi wa serikali kupitia Wizara ya Afya naungana na serikali, na lakini pia natoa rai kwa wadau na wananchi mbalimbali kuhakikisha kwamba tunajumuika pamoja na tunatokomeza ukatili wa kijinsia wanawake. Na ndio maana tumekuja na kampeni yetu inaitwa Twende Pamoja, ukatili wa kijinsia Tanzania sasa basi. That's the campaign. Kwa hiyo tuna giving back to the community kama msanii, lakini pia hii ni jukumu langu kama baba, kama Shetta, kama kioo cha jamii kuhakikisha kwamba wanawake na watoto, hata sisi wanaume wengine tunaofanyiwa ukatili, ukatili unaisha katika jamii na familia zetu. Yeah.
Nataka nijue kwa tafiti zako za taasisi yako, mikoa gani ambayo umegundua kuna huo ukatili wa mkubwa sana na unahitaji kutia nguvu hapo na serikali itie nguvu?
Takwimu ipo, takwimu ya kiserikali ipo, kupitia gender desk la polisi na of course ni wadau wakubwa ambao kupitia mkono wa serikali wana takwimu zao, lakini kuna mikoa takriban 10-15 ina ule ukatili. Ukatili unatofautiana. Ukienda mkoa huu utakuta ukatili huu mkubwa, wengine wanakeketa, wengine wana vipigo, wengine ubakaji, kila mkoa, kila sehemu ina ukatili wake, lakini yote hii ni ukatili. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tumejumuika tukasema no, tusiangalie mkoa gani una ukatili. Tanzania kuna ukatili na tunasema twende pamoja kuutokomeza mikoa yote. Yep.
Umeanza hizi kampeni Dar es Salaam hapa na tumeona press conference ya juzi, tutegemee mkoa gani na sehemu gani kutakuwa na hizi activation?
Kampeni ni ya serikali. Wizara ya Afya, Idara Kuu Maendeleo ya Jamii ndo anaratibu kampeni, lakini mimi kama champion wa wizara, kama balozi, lakini pia kama mwenyekiti wa taasisi ambayo pia tumepata nafasi ya kufanya kazi na serikali katika kampeni hii, tumeainisha mikoa miwili mitatu, lakini nafikiri tukitoka hapa tutaenda Mara, Musoma huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu na tunatumia sanaa kuchange mindset za watu.
Wanataka tufanane, hatufanani nao.
Utanasitisha kwani.
Habari zetu wanazo hatuzijui zao, stori zetu wanatoa kwa dada zao.